Ligi kuu nchini Misri inaendelea hii leo huku El Zamalek akimkaribisha El Gouna katika dimba lake la nyumbani la kimataifa la Cairo katika uwanja huo ambao unatumika siku ya leo. Zamalek wako dimbani muda huu ukiwa ni dakika ya 15 ya mchezo, bado milango ni migumu. Tukianza na kikosi cha Zamalek ambacho kipo katika uwanja muda huu, golini anasimama Abdul Gabal, namba 2 ni Mathol, tatu ni Fato, nne ni Hamdi, tano ni Ala, sita ni El Shau, saba ni Zizu, nane ni Ma, tisa ni El Sahid, 10 ni Obama na 11 ni Benchak. Mfumo unaotumia Zamalek wao ni 4-2-3-1. Na upande wa timu ya El Gouna golini anasimama Tarek, namba 2 ni Kayamba, namba 3 ni El Saadam, namba 4 ni Tarek, tano ni Nageb, sita ni Eda, saba ni Al Gouz, nane ni Muhareb, tisa ni La Andrian, 10 ni Abdinam, 11 ni Shabrai. Hivyo kikosi cha El Gouna na mfumo unatumia El Gouna ni 4-3-3. Wachezaji wa akiba wako Abdel Chani kutokea El Zamalek, iko Imam, iko Gabriel, iko Abdel Shafi, iko Awad, iko Sise, iko Namjem, iko Jazir, iko Abdi Rahman. Kocha mkuu na Nabihi. Na upande wa wachezaji wa akiba El Gouna iko El Kaza, iko Bekele, iko Kamar, iko Rashid, iko Tarek, iko Amri, yuko El Said na Abu Barakat. Katika msimamo wa ligi hii ya huko nchini Misri, Pyramid ndiye anayeongoza akiwa amefuatiwa na Al Ahly, na huku Zamalek anashika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 11, ameshinda michezo 7, ametoa sare michezo miwili na amefungwa michezo miwili akiwa ana alama 23, huku El Gouna anashika nafasi ya 9 akiwa amecheza michezo 11, ameshinda michezo minne, ametoa sare michezo mitatu, amefungwa michezo minne na akiwa na alama 15. Ikiwa ni dakika ya 9 ya mchezo, tulikosea kidogo, dakika 9 ya mchezo, Zamalek wao wanapata goli kupitia kwa mchezaji wao huyo kwa Zamalek. Goli la Zamalek limeweza kukataliwa katika dakika ya 9 ya mchezo. Kwa bado bao unasomeka bila kwa bila. Kwa tutakuletea update nzima mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.